I greet you all. Good morning.
Good morning.
Yeah, it's my joy to gather with you this morning and to join with us all as we look at the 11th chapter of the Confession. We thank God for the progress we have made so far. We will look at chapter 11, which considers the matter of justification. And as I wait for Ezra, who will be helping me, we can turn once more to God in prayer. Our Father and our God, we rejoice that you have made time for us this Lord's Day. We consider our frailties, Lord. We are those who have ears that are dull of hearing. Our mouths are frail, we are weak. We may not utter what you have explicitly written in your word, but yet we pray for strengthening from above. We pray for grace for us who will be speaking and for grace for those who will be hearing. Open our hearts, open our eyes, open our ears, Lord. Open our minds so that we may think about these things together. We ask for these things in Christ's name we pray. Amen.
Amen.
You may turn. Now, in considering this chapter,
Tunapoangalia sura hii ya 11,
we'll first think about its necessity and its importance.
tunaangalia umuhimu wake.
Why is it a necessary doctrine for us to understand and to grasp in full?
Basi ni kwa sababu gani ni ya umuhimu na ni kwa sababu gani tuweze kuishika?
It answers to us the question of how can sinful man be made right with God?
Inajibu lile swali ya kuwa itakuwa vipi yule mtenda dhambi atawekwa sawa au atapatanishwa na Mungu ambaye ni mtakatifu.
God, who is over all creation, rightly deserves the worship of all his creatures.
Mungu ambaye ni muumba wa vyote anahitaji sifa na kuabudiwa na viumbe vyake vyote.
Yet we are all fallen beings and have now become enemies of God.
Lakini sote tumeanguka katika dhambi na tumekuwa mahasidi au maadui wa Mungu.
How then shall we worship him if and when we are his enemies?
Sasa tunamwabudu vipi jinsi ambavyo tumeelezewa tumeanguka?
When we think about Psalms 130 verse 3,
Ukizingatia Zaburi 130 mstari wa 3,
if you, O Lord, should mark iniquities,
kama wewe Mungu utazihesabu zile dhambi, nani ataweza kusimama?
who could stand? Psalm 143 verse 2,
Zaburi 142,
enter not into judgment with your servants,
usijitie katika hukumu na mtumishi wako,
for no one living is righteous before you.
kwa sababu hakuna anayeishi mwenye haki mbele zako.
These verses, amongst others in the scriptures, show us that if God was to rightly judge all of us,
Mistari hii miwili na mingine hata katika maandiko inaeleza kuwa kama Mungu kweli angezingatia hukumu yake,
he will find all of us with iniquity and answerable to his law.
atatupata sote na dhambi na itabidi tumeweza kujibu maswali kulingana na sheria.
And as we also read Proverbs 17 verse 15,
Methali 17:15
it says, he who justifies the wicked
inasema kuwa yule ambaye anamhesabia haki mwenye dhambi
and he who condemns the righteous
na yule ambaye anamhukumu mwenye haki,
are both alike an abomination to the Lord.
wote ni wakosaji mbele zake Mungu.
So then that leaves us with a question.
Sasa hiyo inatuacha na swali.
If unjust judgment is an abomination to God,
Kama hukumu isiyo ya haki ni vibaya mbele zake Mungu,
how then will God judge us who are sinful men as righteous?
sasa Mungu atatuhukumu vipi sisi ambao ni watenda dhambi mbele ya Mungu ambaye yeye ni mwenye haki?
And that's a question this doctrine through the scriptures helps us to answer.
Na sasa somo hili la kuhesabiwa haki tutaweza kusaidiwa tunapoangalia
Another importance of why this chapter is included in the confession itself
muhimu nyingine ya kwa nini sura hii imewekwa katika tamko hili
is that it responds to key issues that arose at the time of the protestation against the Roman Catholic system.
ni kuwa inaweza kujibu swala la utata ambalo liliweza kuzuka wakati wa Protestanti.
Martin Luther, the reformer, is quoted saying that this is the doctrine on which the church stands or falls.
Martin Luther alisema wakati ule kuwa hili ndilo somo au fundisho ambalo kanisa linasimama au linaanguka.
So the confession helps us to set the record straight,
Sasa tamko linatusaidia kuweka vitu wazi
rightly understanding the doctrine,
ili tuweze kulielewa hili somo kwa undani
and at the same time responds to the errors of the Roman system.
na vile vile kuweza kuyajibu yale mambo ya utata na hata mafundisho ambayo ni potofu ya kanisa la Kiroma la Katoliki.
Now, in following the thoughts of the confession, we look at these chapters in this chapter and its various paragraphs in several parts.
Sasa tukifuatilia mawazo ya tamko tutaweza kuangalia jinsi ambavyo somo hili limewekwa kwa vitengo kadha wa kadha.
We look at the nature of justification,
Tutaangalia ule mfumo wa kuhesabiwa haki au umbo, njia ya kufanyia hiyo haki ya kuhesabiwa haki,
the means or the instruments, the basis why God will justify us,
msingi wa kuhesabiwa haki,
the special occasion when God will justify a sinner.
ule wakati mwafaka au hali ambao Mungu anahesabia haki watenda dhambi.
We look at a balancing reality to justification
Tutaangalia pia ukweli ulio wazi wa kuhesabiwa haki
and the uniformity of justification.
na hata usawa au kukua sambamba wa kuhesabiwa haki.
In today's study, we look at the first three, and then the next three we look at in the next study.
Kwa hivyo leo tutaangalia vipande vitatu, kisha Jumapili nyingine majaliwa tutaangalia vipande vilivyobaki vitatu.
So we begin by looking at paragraph 1.
Kwa hivyo tutaangalia ubeti wa kwanza,
I'll request my brother to read in Swahili.
ubeti wa kwanza sura ya 11.
Yes.
Hao ambao Mungu anawaita kikweli pia anawahesabia haki bure, sio kwa kunyunyiza haki ndani yao, bali kwa kuwasamehe dhambi zao na kwa kuhesabu na kukubali nafsi zao kuwa zenye haki, sio kwa sababu ya chochote kilichofanywa ndani yao ama na wao, lakini kwa sababu ya Kristo pekee, sio kwa kupachika imani yenyewe tendo la kuamini, wala kuona utiifu wowote ule unaodaiwa katika Biblia kama msingi wa haki yao, lakini kwa kupachika haki ya Kristo aliyotenda yeye kwa kutii sheria yote na kwa utiifu wake katika kufa kwa sababu ya haki yao yote na ya pekee kwa imani, imani ambayo yenyewe si ya kutokana nao wenyewe, ni kipawa cha Mungu.
Thank you. So this chapter helps us to now consider the nature of, the paragraph helps us to consider the nature of justification.
Sasa ubeti huu inatusaidia kuona umbo la kuhesabiwa haki.
And the first line reads, those whom God effectually calls, he also freely justifies.
Sasa mstari wa kwanza unasema hao ambao Mungu anawaita kikweli pia anawahesabia haki bure.
So that we observe that the recipients of justification here are the elect of God.
Sasa tunaona wapokezi wa kuhesabiwa haki ni wateule wa Mungu.
And this is a thought that is being carried from the previous chapters.
Sasa hili ni wazo ambalo limebebwa kutokana na sura ambazo tumekuwa tukizisoma kule nyuma.
And chapter 11 is serving to continue that chain that has been forged from chapter 3.
Kwa hivyo sura ya 11 inabeba lile wazo hata kuanzia sura ya 3.
In chapter 3, we saw that God has predestined some men unto eternal life.
Kwa Kwa hivyo sura ya 3 tuliona kuwa Mungu amekwisha wateua watu fulani kwa kupata uzima wa milele,
and he has appointed the means by which they are to get eternal life.
na tayari ameshaweka zile mbinu au njia ya wao kupata uzima wa milele.
In chapter 7, we looked at the covenant of grace by which life and salvation are brought to all who are ordained to eternal life.
Sura ya 7 tuliweza kuona ile agano ya neema ambapo kupitia kwayo maisha ya milele na wokovu unapatikana kwa wale ambao wameteuliwa.
Chapter 8, Christ is presented as the mediator between God and sinful men who have been appointed to salvation.
Sura ya 8 tunaletewa wazi lile funzo la Kristo kama mpatanishi.
And now chapter 10, we looked at the work of the Holy Spirit in reviving these who have been elected by God.
Sura ya 10 tunaelezewa kazi ya Roho Mtakatifu kupitia neno akiwauisha wale ambao tayari wameteuliwa kupata uzima wa milele.
And this chapter now is picking from this point, continuing in this chain of salvation.
Sasa sura ya 11 inachukua lile wazo kutoka sura ya 10 ikishikanisha huu mkufu wa wokovu.
We can read Romans 8, verse 30.
Some Warumi 8:30.
Someone can read it for us. Romans 8, verse 30.
Warumi 8 mstari wa 30.
Athanas.
And those he predestined, he also called. And those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified.
Thank you. So we see from that verse that it is those who God predestined, those whom he foreknew.
Tunaona kuwa wale ambao Mungu amewateua tayari alikuwa shawajua,
It is them who are being called.
ni wao ambao wanaitwa,
It is them who will be justified.
ni wao ambao watahesabiwa haki,
And then it is them who will be glorified eventually.
na ni wao ambao watatukuzwa.
Yeah, so we must see this as a continuous chain, that God is not, the recipients of justification are not any different from the other graces that God is giving.
Kwa hivyo lazima tuone wazi kuwa wale ambao wameteuliwa, sio wale ambao wanahesabiwa haki, vile vile wanapata zile mbinu zingine za neema.
Election, redemption, and effectual calling,
Kuteuliwa, kukombolewa na hata kuitwa kikweli na kuhesabiwa haki pia
justification as well, are being brought together to demonstrate God's unity of purpose in salvation.
zinaletwa kwa umoja ndio iweze kuonyesha ule umoja wa Mungu na hata
They are demonstrating the unity of God's purpose in salvation.
zinaonyesha umoja wa Mungu na malengo yake katika wokovu.
And we see that these particular elements of salvation, they are linking up in specific ways where one element is leading to another.
Na tunaona kuwa vipengele hivi tofauti ambavyo viko katika mkufu wa wokovu vimeshikamana kuwa moja inafikia nyingine, nyingine inafikia nyingine.
And each of them is incomplete without the rest of the companions.
Na kila mmoja haiwezi simama peke yake, lazima inategemea nyingine.
So with that in mind, we must understand justification as not isolated from all these elements.
Kwa hivyo lazima tuelewe kuwa kuhesabiwa haki haijisimamii kivyake, inategemea vile vile.
And Romans 8:30 has helped us to see that close relationship that these elements have.
Kwa hivyo Warumi 8:30 ambayo tumeweza kusoma imeweza kutuonyesha jinsi ambavyo vimeshikana hivi vipengele.
Next thing we consider now is the meaning of the term justification.
Kwa hivyo sasa hivi tuangalia maana ya kuhesabiwa haki.
And we are forced to examine the meaning at the forefront
Sasa tunalazimishwa kuangalia maana yake kwanza,
because of the errors of the Roman Catholicism.
kwa sababu ya zile mafundisho potovu ya kanisa la Kiroma.
And this we will do through a series of three pairs of denials and affirmations.
Kwa hivyo tutaziangalia katika vifungu vitatu vya miitikio ama kukataa na kukubali. Yeah.
So the first pair I read,
Kwa hivyo fungu la kwanza nasoma, fungu limebeba viwili viwili.
in continuing from where we left in paragraph 1,
Mahali ambapo tuliwachia ubeti wa kwanza,
Those whom God effectually calls, he also freely justifies.
wao ambao Mungu anawaita kikweli pia anawahesabia haki bure,
Now we read the first pair, not by infusing righteousness into them,
sio kwa kunyunyiza haki ndani yao,
but by pardoning their sins and by accounting and accepting their persons as righteous.
bali kwa kuwasamehe dhambi zao na kwa kuhesabu na kukubali nafsi zao kuwa zenye haki.
What the Roman system teaches is that to justify is to make someone righteous.
Sasa lile funzo potofu ni kuwa kuhesabia mtu haki ni kumfanya awe mwenye haki.
That is to make someone good or to give them a holy nature or a loving ethical disposition.
Hiyo ni kumfanya mtu awe mzuri ama kumfanya awe na maadili na tabia mema.
It is like to say righteousness has been infused into the sinner.
Ni kana kwamba unasema haki imewekelewa ama imewekelewa yule mwenye dhambi ama imejazwa ndani yake.
Imejazwa ndani. And so the implication of that is that the sinner sort of becomes personally righteous because of that.
Na sasa ile inaibua ile fikra kuwa ama inaonyesha kuwa yule mtenda dhambi sasa anakuwa mwenye haki kupitia lile tendo.
And the confession is keen to deny that God has infused any form of righteousness into sinners.
Sasa tamko linapinga lile wazo kuwa Mungu ameiwekelea ama amemwagia mwenye dhambi haki.
The word used in the scriptures for justification
Neno ambalo linatumika kwa Biblia kumaanisha kuhesabiwa haki
must be understood as a legal pronouncement or a verdict.
lazima ieleweke kama neno la kisheria,
And it is a declaration being made by God on the basis on the person and work of Jesus Christ.
na ni tangazo ambalo linatolewa na Mungu ikitegemea haki ya Kristo.
Let's see that in Romans chapter 4,
Warumi 4
from verse 3 to 8.
kuanzia mstari wa 3 hadi 8. Aliye na Biblia ya Kiswahili anaweza kusoma.
Swahili Bible, anyone? Romans 4.
Romans 4, Warumi 4, Warumi 4:2 hadi 8. Naam.
Sema, kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, nalo la kusikia na si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, akahesabiwa haki, kuhesabiwa haki kwake kuwa haki. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa kwa neema, bali kuwa ni deni. Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye humhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa ana haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao, nao waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi.
Thank you. We see that in that text that it is the ungodly who are being declared righteous.
Tunaona kuwa ni watu wasio watauwa ndio wanahesabiwa haki.
We read verse 5, and to the one who does not work but believes in him who justifies the ungodly,
Mstari wa 5 kuwa lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumainia Mungu,
his faith is counted as righteousness.
yeye ambaye huwahesabia waovu haki, imani yake inahesabiwa kuwa haki.
So it is not that God has inwardly changed The person, the sinner, to inherently bear some form of righteousness.
Haimaanishi kuwa ni Mungu amembadilisha huyu bwana ambaye si mtauwa akuwe na haki fulani
Ndani yake.
ndani yake.
God will not justify us based on what we have become.
Mungu hatatuhesabia haki akitegemea vile ambavyo tumejibadilisha kimaisha.
Rather, the confession affirms that justification is a declaration of righteousness to a sinner.
Tamko linaeleza kuwa kuhesabiwa haki ni lile tangazo kuwa amepewa haki ya Kristo.
We see that written of Abraham in verse 5,
Mstari wa 5 tunasema inaongelea Ibrahimu
that he was counted as righteous.
kuwa alihesabiwa kama mwenye haki.
Romans 8, verse 33 to 34 helps us to see another angle to it.
Warumi 8 pia inatueleza zaidi tuweze kuona jinsi kuhesabiwa haki inavyofanana.
Verse 33 and 34. Read it in Swahili.
33 na 34. Ni nani atakaye washtaki wale ambao Mungu amewateua? Ni Mungu mwenyewe ndiye mwenye kuhesabia haki.
Verse 34.
Ni nani basi atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu aliyekufa, naam, zaidi ya hayo aliyefufuliwa kutoka kwa wafu, yuko mkono wa kuume wa Mungu, ndiye pia naye pia anatuombea.
So in this particular passage, the word justification is used with the legal verdict understanding.
Sasa kwa fungu hili neno kuhesabiwa haki linatumika na ule wazo la kisheria,
We see that it is used as our opposite to condemnation.
inatumika kinyume na kuhukumiwa.
So when we say that someone has or something has been condemned,
Tukisema kuwa mtu ama kitu kimehukumiwa,
we mean that an assessment has been made
kuwa mambo yamechunguzwa na yakawekwa wazi
and a fault has been found.
na makosa yamepatikana.
And then condemnation being declared does not add a fault to the person who is being condemned.
Na sasa hukumu ikitolewa ama ikitangazwa haiongezi chochote cha kosa kwa yule ambaye amehukumiwa.
It simply says that the person has been found with a fault.
Tayari inaeleza kuwa amekwisha patikana na makosa.
Justification in the very same way
Vile vile kwa kuhesabiwa haki
is a declaration of a legal outcome by God,
ni tangazo la kisheria la Mungu,
He being the judge, considering the merits of Christ, as we've seen in chapter 8, verse 33 and 34.
yeye akiwa hukumu, akiangazia kazi ya Kristo.
And on that basis, declaring the elect of God as righteous.
Sasa kuangazia ile kazi ya Kristo, anatoa ile hukumu ama unatoa ile tangazo kuwa huyu bwana sasa ni mwenye haki.
So then we cannot understand, it would be wrong to understand justification as the infusion of righteousness.
Sasa itakuwa vibaya kuelewa kuhesabiwa haki kama kuingiziwa haki.
We must understand it as a declaration being made by God.
Lazima tuielewe kama tangazo ambalo linafanywa na linawekwa na Mungu.
The second pair we read in the confession,
Fungu la pili ambalo tunasoma katika tamko letu,
not for anything wrought in them
sio kwa sababu ya chochote kilichofanywa ndani yao ama na wao,
or done by them, but for Christ's sake alone.
lakini kwa sababu ya Kristo pekee.
Now this second pair is picking up from where the first pair has left.
Sasa hili fungu la pili linaendeleza mahali ambapo fungu la kwanza limewachia.
So the first error thought would assume that God has put something in, put some righteousness in the sinner.
Kwa hivyo lile uongo au lile kosa la kwanza ni kusema kuwa Mungu amewekelea haki ama ameingiza haki ndani ya wale watenda dhambi.
Now this second pair is refuting that justification is because of something that has been done in the sinner.
Fundisho la pili hili la kimakosa ni kuwa sasa kuwa Mungu kuna kitu ambacho hawa wenye wamekosa wamefanya ndiposa Mungu awahesabie haki.
Wamefanyiwa, has been wrought in them.
Kitu ambacho wamefanyiwa,
Ama imefanywa ndani yao.
imefanywa ndani yao. Naam.
Sio kwa sababu ya chochote kilichofanywa ndani yao. Kwa hivyo fundisho hili la kimakosa ni kuwa kuna kitu kilichofanywa ndani yao ndiposa Mungu sasa anawahesabia haki.
So this second pair is refuting that there's anything that has been done in them or anything that is being done by the sinner themselves
Kwa hivyo linakataa kuwa kama kuna kitu ambacho kimefanywa ndani yao ama kuna kitu ambao hawa watenda dhambi wamefanya kivyao,
as their warrant for justification.
kama sababu au msingi wa kupewa ama kuhesabiwa haki.
We can read Romans chapter 3, verse 22 to 25.
Warumi 3:24 na 25. Warumi 3:24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Yesu yeye ambaye Mungu alimtoa awe dhabihu ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Alifanya hivi ili kuonyesha haki yake, kwa sababu kwa ustahimili wake aliziachilia zile dhambi zilizotangulia kufanya.
So we see that all have sinned
Kwa hivyo tunaona kuwa wote wametenda dhambi
and we all fall short of the glory of God.
na wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu,
So there's nothing in and of ourselves that we can do.
na hakuna kitu ambacho sisi wenyewe ndani yetu tunaweza fanya.
And that we see in verse 23.
23 inaeleza hivyo.
And verse 24 now says that we are justified by his grace as a gift
Na sasa 24 inasema tumehesabiwa haki bure kwa neema kama kipawa
through the redemption that is in Christ Jesus,
kupitia ukombozi ulio katika Yesu Kristo.
who was put forward as a propitiation by his blood.
Yeye ambaye alitolewa kama dhabihu ya upatanisho kupitia damu yake.
So the confession denies that in God justifying that he is acting as a surgeon.
Sasa tamko linakataa kuwa kwa kuhesabu, Mungu akifanya lile tendo la kuhesabiwa haki, anakuwa kama daktari wa kufanya upasuaji.
He is not changing the sinful nature at this point.
Habadilishi lile ule msimamo au hali ya binadamu ya dhambi.
That has been done by the work, that was the work of the Spirit that we saw in Effectual Calling chapter 10.
Sasa ile ilikuwa kazi ya Roho Mtakatifu katika sura ya 10 tuliweza kuiona ile.
So the confession is affirming that God is acting as a judge
Sasa tamko linaeleza kuwa Mungu anafanya ama anatenda kazi kama hakimu
and he's making a legal determination of his people.
na anatoa tangazo la kirasmi ama la kisheria kwa watu wake.
He's declaring them as righteous, not counting their sins against them,
Anatangaza kuwa ni wenye haki, sio kuwahesabia zile dhambi zao.
on account of Christ and the work and his work on the cross.
Sasa anafanya vile, anawatangazia kuwa ni wenye haki akizingatia kazi ya Kristo na utu wa Kristo na kazi yake.
So this pair is also correcting the mix-up, the misunderstanding that God is justifying because of the ongoing sanctification in the people.
Sasa hili linapinga lile funzo pia kuwa Mungu anahesabia watu haki akiangalia ama akizingatia ule utakaso ambao unafanyika katika maisha yao.
So God, the confession affirms that God will not count anyone righteous because of anything that God himself has done in them.
Sasa tamko pia linasema kuwa Mungu hatawahesabia haki wenye dhambi akizingatia chochote kizuri ambacho wamefanya ndani yao,
Neither will he count them as righteous because of anything done by them.
na pia hatawahesabia haki akizingatia yale ambayo wamefanya,
But it is solely because of the righteousness of Christ, as we have read in Romans 3 and 4.
lakini atawahesabia haki akizingatia utu na kazi ya Kristo ambayo ameifanya.
And that's the second pair of the affirmation and denial.
Kwa hivyo hilo ni fungu la pili la kukubali na kukataa.
And now the third pair,
Sasa la tatu
I read in English: not by imputing faith itself, the act of believing, or any other evangelical obedience to them.
atasoma, sio kwa kupachika imani yenyewe, tendo la kuamini, wala kuona utiifu wowote ule unaodaiwa kwa kibiblia kama misingi wa haki yao,
as their righteousness, but by imputing Christ's active obedience unto the law
lakini kwa kupachika haki ya Kristo
and passive obedience in his death for their whole and sole righteousness by faith,
aliyotenda yeye kwa kutii sheria yote na kwa utiifu wake katika kufa kwa sababu ya haki yao yote,
which faith they have not of themselves, it is the gift of God.
imani ambayo yenyewe si ya kutokana nao wenyewe, ni kipawa cha Mungu.
This third pair now continues from where the second left,
Fungu la tatu linachukulia pale ambapo fungu la pili limewachia,
and it is denying that justification is a result of any human act, whether
na inakataa kuwa kuhesabiwa haki inategemea kazi yoyote ambayo binadamu amefanya,
it has been granted to them by God
hata kama imekubaliwa kwao na Mungu
or it is of their own self.
ama ni kwa wao wenyewe kufanya.
It also denies that God will justify any man because of their act of faith
Pia inakataa kuwa Mungu atamhesabia haki mtu yoyote akizingatia imani yake
or any form of obedience.
ama kwa kutii sheria popote.
We can consider Philippians chapter 3.
Wafilipi 3 tuangalie.
This is an account of Paul and his own life.
Ni Paulo akielezea maisha yake.
Philippians chapter 3, we'll right now read verse 8 and 9.
Wafilipi 3:8 na 9 tutasoma kwa sasa. Wafilipi 3:8 na 9. Zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara tupu, nikiyalinganisha na faida kubwa ipitayo kiasi cha kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani.
We can also read Ephesians chapter 2, verse 8 and 9.
Waefeso mlango wa pili 8 na 9. Waefeso mlango wa pili 8 na 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tulioumbwa katika Kristo Yesu, ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
So Paul to the Ephesians says that we are not saved of our own doing.
Kwa hivyo Paulo kwa Waefeso anaeleza hatujaokolewa kwa matendo yetu mema.
In Philippians, he also refutes that he says that he does not want to be found having a righteousness of his own that comes from obedience to the law,
Kwa Wafilipi anasema hataki kupatikana na haki itokamana na kazi ya sheria,
but that which comes through faith in Christ Jesus,
lakini ile ambayo inatokamana na imani kwa Kristo Yesu,
a righteousness that is from God that depends on faith.
haki ambayo inatokamana na Mungu inayotegemea imani katika Kristo.
We will hopefully look at chapter 3 of Philippians in depth as we go along.
Tutaangalia Wafilipi 3 kwa undani,
But on these verses, we see that the justification is based only on the imputation of this active and passive obedience of Christ.
lakini kwa haya mistari miwili ambayo tumesoma, tunaona kuwa kuhesabiwa haki inategemea tu ile kazi ya Kristo ambayo aliifanya akiwa hai na kwa kufa kwake.
That right, the righteousness of Christ is our complete and our sole righteousness.
Kuwa haki ya Kristo, haki yetu ni kamili, na
The righteousness of Christ is our complete and our sole source of righteousness.
kuwa haki ya Kristo ni yetu kamili, na hata ni haki pekee ambayo tunaipata kupitia imani kwa Kristo,
Yeah, and we receive it by faith in Christ.
na tunaipokea tu kwa imani katika Kristo.
So in considering the obedience of Christ,
Sasa tukizingatia ule utii wa Kristo,
the confession uses the phrases active and passive obedience.
Tamko linatumia maneno kuishi au uhai na kufa. Utii katika kuishi na utii katika kufa. Active inamaanisha akiwa hai. Passive inamaanisha kwa kukufa kwa Kristo.
So there's a distinction in these two forms of obedience,
Sasa kuna tofauti katika utii hizi mbili ambazo tumeeleza,
but there's not a division.
lakini hakuna kutenganishwa kwa mambo haya mawili.
So the reason we understand them as active and passive is because of the twofold requirement we as men have.
Sasa sababu ya kuwa tunaielewa kama active kwa uhai na passive kwa kufa kwake.
Is because of the twofold requirement. Yes.
Just get the passive one. Active ni haki tenda kazi.
Tenda kazi.
Okay.
Passive ni ile haki pokezi. In which case is receiving something, not giving something. Is that what you mean? He's receiving our judgment.
Yeah.
Yes.
Passively, he has received it. Actively, he's actually doing something.
Yeah.
I think that's the key.
Haya, tumesikia marekebisho haya kuwa active ni haki tendakazi na passive ni haki pokezi.
Passive ni haki pokezi.
Pokezi, yes.
Haya, asante.
Yeah. And now the twofold requirement will bring that out.
Sasa haya masharti ama mahitaji mawili itaweza kusaidia tushaelewa yale.
So the first requirement that we as human beings have is that we have a debt of sin that we owe to God.
Sasa hitaji la kwanza ni kuwa kuna deni ambayo inafaa tulipe kwake Mungu.
God told Abraham that in the day they shall eat of the fruit,
Mungu alimwambia Adamu kuwa ile siku ambayo utakula lile tunda
they shall surely die.
kweli mtakufa.
And now there's that debt that is owed to God.
Sasa kuna ile deni ambayo inapokezwa Mungu, Mungu anaidai.
And Christ, in receiving the punishment due to us,
Sasa Kristo akipokea ile adhabu au hukumu ambayo ilifaa ikuwe yetu
in his obedience amidst his sufferings,
kwa utii wake katika kuteseka kwake,
enduring a lifetime of suffering that culminated in his death on the cross,
akiishi maisha ya kuteseka ambayo pia ikafikia kufa kwake.
is paying this debt of sin that we owe to God.
Sasa anailipa hii deni ambayo Mungu anaidai.
So that is what is counted as his passive obedience.
Sasa hiyo ndio inaelekezwa ama inaelezwa kama haki pokezi.
So the second requirement we as human beings have so that we may be counted righteous
Sasa hitaji la pili ambalo inahitajika ndio tuweze kuhesabiwa haki
is positive righteousness.
ni haki ambayo iko sawa au haki chanya.
This is what the phrase means, that when we go to God, we're not just to be neutral, without sin and without righteousness.
Kuwa tunapoenda kwa Mungu hatuendi tu bila dhambi na bila haki.
And that was Adam's state when God created him.
Sasa wakati Adamu aliumbwa, ile ilikuwa hali yake.
And for as long as he was obeying God before he fell,
Sasa kama angekuwa anamtii Mungu kabla aanguke katika dhambi, katika agano la kazi,
in the covenant of works, he would be earning this righteousness.
atakuwa anaipokea ile haki.
But now because he fell,
Lakini sasa vile alianguka katika dhambi,
not only did he cease from being neutral or gaining any positive righteousness,
hakubakia tu sasa hana dhambi na hapokei haki, akakuwa sasa mtenda dhambi.
he became a transgressor. So the passive obedience of Christ pays the debt,
Sasa haki pokezi ya Kristo inalipa ile deni,
and the active obedience now earns us this positive righteousness.
na haki tendakazi inatupatia hii haki ya Mungu.
And the active obedience is Christ's full and heartfelt obedience to the law.
Sasa hii haki tendakazi ni utii wa Kristo kwa sheria.
throughout his life on earth.
kwa maisha yake yote hapa duniani.
It is his joyful fulfillment of every demand to love God and to love his neighbor.
Sasa ni ile utii wa Mungu, utii wa Kristo ambao unakuja na furaha kuitii sheria na hata inafurahia Mungu na inampenda Mungu.
Kristo. Now, in every circumstance, at each time and at every place, Jesus Christ obeyed the law of God.
Sasa katika kila sehemu ya maisha yake, katika kila hali ya sehemu yake, aliweza kuitii sheria ya Mungu.
And it is this active obedience that is imputed to the believer to satisfy our deficiency of righteousness.
Sasa hii haki tenda kazi ambayo Kristo ameweza kuiweka wazi katika maisha yake mazima ndio inawekelewa yule mtenda dhambi ambaye amehesabiwa haki.
And so we can stand clothed in the righteousness that has been earned by Christ.
Kwa hivyo tunaweza simama kama tumevishwa lile vazi la haki,
A righteousness that he earned for us throughout his lifetime here on earth.
haki ambayo aliweza kuipokea ama aliweza kuipata kwa maisha yake mazima hapa duniani.
This was Adam's assignment at the garden,
Hili ni jukumu ambalo alikuwa amepewa Adamu pale kwenye bustani ya Edeni.
but now Christ came to the wilderness of sin to fulfill this requirement for us.
Lakini sasa Kristo alikuja katika jangwa la dhambi kuweza kuikamilisha hii haki ambayo ilihitajika.
Now, in considering the last part of paragraph 1,
Sasa tukiangalia ile sehemu ya mwisho wa ubeti wa kwanza,
it talks about, we can just read it. I'll read from, but by imputing Christ's active obedience unto the whole law and passive obedience in his death for their whole and sole righteousness by faith,
lakini kwa kupachika haki ya Kristo aliyotenda yeye kwa kutii sheria yote na kwa utiifu wake katika kufa kwa sababu ya haki yao yote na ya pekee kwa imani.
which faith they have not of themselves, it is a gift of God.
Imani ambayo yenyewe si ya kutokana nao wenyewe, ni kipawa cha Mungu.
So we at this point we encounter faith being explicitly mentioned,
Sasa hapa tunaona imani inaweza kuonyeshwa, kutajwa waziwazi,
and it is presented to us as a gift of God. It has been divinely bestowed on us.
na tunaambiwa kuwa ni kipawa, imani yenyewe ni kipawa cha Mungu, kipawa au zawadi.
So the confession asserts that all of justification must be reckoned to God,
Sasa tamko linaeleza kuwa kuhesabiwa haki kote lazima inategemea Mungu,
and nothing about our salvation may be ascribed to human efforts.
na hakuna hata kitengo kimoja cha kuhesabiwa haki inafaa ielekezewe ama ionyeshwe kuwa ni kazi ya binadamu.
It is all solely dependent on divine activity,
Yote mazima imetegemea kazi ya kiungu,
both it being an accomplishment of Christ
yote ikiwa ni kazi kamili ya Kristo
and the application of the Spirit in God's people.
na kupatiliza kwa Roho Mtakatifu kwa watu wa Mungu.
We proceed to look at the means of justification.
Sasa tutazidi kuangalia njia ya kuhesabia haki.
Paragraph 2.
Ubeti wa
You can read it in Swahili.
pili tukiangalia njia ya kuhesabiwa haki. Imani ikipokea na kupumzika katika Kristo na haki yake pekee. Pole. Imani ikipokea na kupumzika katika Kristo na haki yake pekee ndiyo chombo cha kuhesabiwa haki, lakini haibaki peke yake ndani ya yule aliyehesabiwa haki, ila siku zote huambatana na neema zote zingine za wokovu, wala sio imani iliyokufa, lakini inaonekana katika upendo.
So faith has just been introduced to us at the end of paragraph 1,
Kwa hivyo imani tumeelekezewa imani tukiendea mwisho wa ubeti wa kwanza,
and now it becomes the subject of paragraph 2.
na sasa ndio inakuwa somo la ubeti wa pili.
And the first thing that we see is that faith is the receiving of God's promises, the work of Christ, and his benefits to us.
Na kitu cha kwanza tunaona ni imani ikiwa
It is the receiving of all God's promises,
Imani ikiwa ni kupokea baraka zote, ahadi zote za Mungu, kazi ya Kristo na uzuri wake kwetu.
the work of Christ and his benefits to us, and we are resting in this for our justification.
Na sasa tunaitegemea hizi kwa kuhesabiwa haki kwetu.
It is that we are opening bare hands to receive,
Ni kama tuwaonyesha mikono wazi tukupokee,
having nothing of ourselves to present.
tukikosa chochote cha kuleta mbele zake.
A good example of what faith is,
Mfano mzuri wa imani ni
is we consider a passenger who boards a vehicle.
tuangazie yule msafiri ama abiria ambaye anaiabiri gari.
So they entrust their whole journey to the driver,
Sasa wanamtegemea huyu dereva,
his skill in driving,
ustadi wake katika kuendesha gari.
his care in getting the person to the destination.
Naam, akihakikisha kuwa yule abiria amefika mahali na kwenda vizuri salama.
He puts his confidence and his trust in the driver of the vehicle,
Huyo abiria anamtegemea, anaweka imani yake na ana mategemeo yake yote katika yule dereva,
that the driver will get them safely where they're going.
kuwa dereva atamfikisha salama mahali anaenda.
So it is in that same way we are resting, and it is not dependent on the passenger to get there. It is the driver who is driving the vehicle.
Sasa vile vile tunategemea, hivyo ndio imani ipo. Vile vile jinsi ambavyo yule abiria anategemea dereva, ndivyo sisi nazi tunategemea Mungu,
Christopher.
tunategemea Kristo, imani yetu katika Kristo.
And it is the very care the driver exercises, his obedience to traffic rules, his skill in driving that gets the passengers and the vehicle to the final destination.
Na sasa jinsi ambavyo yule dereva anazingatia sheria za barabara, anazingatia kama kuna upotovu ama barabara ambayo imeharibika, ndivyo vivyo itatusaidia kuweza kufika katika ile stage ile ya mwisho.
So Christ is our driver in this analogy. He is the one who is earning us this righteousness.
Sasa katika mfano huu tunaangalia sasa kama Kristo ndiyo dereva hapa.
It is him who will carry us to that end where we are justified.
Ni yeye ndiyo atatupeleka, atatubeba, atupeleke mpaka mahali ambapo sasa tunahesabiwa haki.
So by exercising faith, we are simply resting and trusting in him.
Sasa tukionyesha hii imani inamaanisha kuwa tunamtegemea yeye.
Whatever he has earned, whatever he has gained for us will be our portion.
Sasa chochote ambacho atakuwa amekifanya yeye itakuwa imepewa kama zawadi kwetu.
Now the paragraph says, faith thus receiving and resting on Christ and his righteousness
Ubeti unasema kuwa imani ikipokea na kupumzika katika Kristo na haki yake
is the alone instrument of justification.
pekee ndiyo chombo cha kuhesabiwa haki.
So our resting and our trusting in Christ
Sasa kutegemea na kupumzika katika Kristo
is the only instrument of our justification.
ndiyo njia tu ya kuhesabiwa haki.
It is how we are receiving justification from God.
Hivyo ndivyo tunaipokea kuhesabiwa haki kutoka kwa Mungu.
So this is established in several scriptures which we'll look at.
Hii imewekwa wazi katika mafungu tofauti tofauti ambayo tutaangalia.
And we now come back to Philippians chapter 3.
Sasa tunarejelea Wafilipi 3 kama vile tulivyosema.
We can consider from verse 2 to 9.
Wafilipi 3 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 9. Jihadharini na mbwa wale watenda maovu, jihadharini na wale wajikatao miili yao, wasemao ili kuokoka ni lazima kutahiriwa. Kwa maana sisi ndio tulio tohara, sisi tumwabuduo Mungu katika roho. Tunaona fahari katika Kristo Yesu, ambao hatuweki tumaini letu katika mwili, ingawa mimi mwenyewe ninazo sababu za kuutumainia mwili. Kama mtu yeyote akidhani anazo sababu za kuutumainia mwili, mimi zaidi. Nilitahiriwa siku ya 8, mimi ni Mwisraeli wa kabila la Benyamini, Mwibrania wa Waibrania, kwa habari ya sheria ni Farisayo, kwa habari ya juhudi nilikuwa nalitesa kanisa, kuhusu haki ipatikanayo kwa sheria mimi nilikuwa sina hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu sasa nayahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara tupu, nikiyalinganisha na faida kubwa ipitayo kiasi cha kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo, nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani.
We'll also read Galatians chapter 2, 15, verse 15 and 16.
Wagalatia 2:15 na 16. Wagalatia wa pili 15 na 16. Sisi wenyewe ni Wayahudi wa kuzaliwa na si watu wenye dhambi kama watu wa mataifa. Bado tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hivyo sisi pia tumemwamini Kristo Yesu ili tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, kwa sababu kwa kushika sheria hakuna hata mtu mmoja atakayehesabiwa haki.
So this part in the paragraph 2 is refuting an error in the Roman system
Sasa kitengo hili katika ubeti wa pili pia linakataa fundisho fulani potovu au fundisho la kimakosa,
that not only are we justified by faith,
kuwa sio kuwa tu tunahesabiwa haki kwa imani,
but also our works.
lakini pia matendo yetu.
That the system claims that our obedience as well will earn us.
Sasa inafunzwa kuwa hata ile utiifu pia itatupatia itachangia kwa kuhesabiwa haki.
And the confession in this paragraph is refuting that.
Sasa tamko linakataa hilo fundisho.
It is saying that it is the alone instrument of justification.
Kwa anasema ni njia moja wapo tu ni imani.
When you have read Philippians and Galatians,
Sasa vile tumesoma Wagalatia na Wafilipi,
those are the grounds for which the confession stands.
hiyo ndiyo misingi ambayo tamko linasimamia.
So Paul recounts in chapter 3 of Philippians that his confidence is not in himself,
Sasa Paulo anaelezea kuwa hajitegemei yeye mwenyewe,
though he has reason to be confident in himself.
hata ingawaje ana sababu ya kujitegemea na kujionea ujasiri.
He had been circumcised on the eighth day.
Alitahiriwa siku ya tatu, siku ya 8.
He was an Israelite from the tribe of Benjamin.
Amekuwa Mwisraeli kutoka kwa lile kabila la Benjamini.
He was a master of the Mosaic law, being a Pharisee.
Alikuwa ameishika sheria yeye akiwa Mfarisayo.
He was very zealous for God to the point of persecuting the church.
Hata alikuwa ametia jitihada kufikia kiwango cha kuwatesa watu wa Mungu,
And in many ways, he previously perceived himself as blameless.
na hata alikuwa anaona ni kama hana hatia.
But these things he said,
Na vitu hivi alivisema
whatever gain he had from them,
kuwa chochote alichokipata au alichopokea kutoka kwa yale yote ambayo aliyefanya
that he would no longer count them as profitable to him.
hawezi kuyahesabu kama faida.
He counts them as loss for the sake of Christ.
Anaziona kama hasara kwa sababu ya Kristo.
He counts them as rubbish
Anaziona kama takataka
so that he may gain Christ, so that he may not be found having a righteousness of his own,
ndiposa aweze kumpata Kristo, ndiposa asije akapatikana na haki itokamanayo na ndani yake
which is no righteousness at all,
ambayo si haki kabisa,
but to be found with a righteousness that is from Christ through faith.
lakini apatikane na haki inayotokana na imani katika Kristo.
And at this point, we can pause and ponder
Sasa kufikia hapa tuweza tua kidogo na tufikirie
what our confidence is.
Ujasiri wetu ni nini
when we stand before God?
tunaposimama mbele zake Mungu?
Why would we think we are right before God?
Mbona tunafikiria tuko sawa mbele zake Mungu?
What will be our defense when we stand before the judgment throne of God?
Tutaweza kujitetea vipi tukisimama mbele zake Mungu?
What will we come bearing in our hands?
Tutakuja kama tumebeba nini mbele zake Mungu?
Is it our works,
Je, itakuwa matendo yetu
or is it the righteousness of Christ?
au itakuwa ile haki ya Kristo?
It is only those who are clothed in the righteousness of Christ,
Ni wale tu ambao wamevishwa na haki ya Kristo,
that which has been received by faith,
ile ambayo imepokelewa na imani, kupitia imani,
who are justified before God.
watahesabiwa haki mbele za Mungu.
And now thirdly,
Sasa la tatu,
in that second paragraph,
bado hapo kwa ubeti wa pili,
we read that faith yet is not alone in the person justified,
imani haibaki pekee ndani yake ya yule aliyehesabiwa haki,
but is ever accompanied by all other saving graces,
ila siku zote huambatana na neema zote zingine za wokovu,
and is not dead faith, but works by love.
wala sio imani iliyokufa, lakini inaonekana katika upendo.
I can read Galatians 5 verse 6.
Wagalatia 5:6,
I read, "For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision counts for anything,
kwa maana ndani ya Kristo Yesu kutahiriwa au kutahiriwa hakuleti tofauti,
but only faith working through love."
bali lililo muhimu ni imani itendayo kazi kwa njia ya upendo.
You can think of James chapter 2 as well,
Yakobo mlango wa pili pia. Yakobo mlango wa pili
from verse 14,
kuanzia mstari wa 14.
and read to 17.
Ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu yako au dada hana mavazi wala chakula, mmoja wenu akamwambia, enenda zako kwa amani, ukaote moto na kushiba, pasipo kumpatia yale mahitaji ya mwili aliyopungukiwa, yafaa nini? Vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa.
You can carry on to verse 26.
Lakini mtu mwingine atasema, wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Unaamini kwamba kuna Mungu mmoja? Vyema, hata mashetani yanaamini hivyo na kutetemeka. Ewe mpumbavu, je, wataka kujua kwamba imani bila matendo haifai kitu? Je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichotenda alipomtoa mwanawe Isaka madhabahuni? Unaona jinsi ambavyo imani yake na matendo yake vilikuwa vinatenda kazi pamoja, nayo imani yake ikakamilishwa na kile alichotenda. Kwa njia hiyo yakatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki, naye akaitwa rafiki wa Mungu. Mnaona ya kwamba mtu huhesabiwa haki kwa yale anayoyatenda, wala si kwa imani yake pekee. Vivyo hivyo hata Rahabu yule kahaba hakuhesabiwa haki kwa yale aliyotenda alipowapokea wale wapelelezi. Vivyo hivyo hata Rahabu yule kahaba hakuhesabiwa haki kwa yale aliyotenda alipowapokea wale wapelelezi na kuwaambia waende njia nyingine. Kama vile ambavyo mwili pasipo roho umekufa, kadhalika nayo imani pasipo matendo imekufa.
So the confession is denying that it is possible for a person to believe and go on to live a life that is devoid of love and obedience.
Sasa tamko linakataa kuwa itawezekana mtu aweze kuwa na imani hii ya wokovu na aendelee akaishi maisha ambayo haionekani na upendo.
It is affirming that true faith produces a godly life.
Inaonyesha kuwa, inakubali kuwa imani ya kweli inaleta maisha ya utauwa.
Paul, while elaborating on salvation, had come to the Ephesians.
Paulo akielezea haya kwa Waefeso
He tells us that we are saved by grace through faith.
anasema tunaokolewa kwa neema kupitia imani,
And then he goes ahead to say that those who have been saved are God's workmanship created in Christ Jesus for good works.
na anasema kuwa wale ambao wameokolewa ni watendekazi wa Mungu kuendelezea kufanya matendo mema.
James, who we have just read,
Yakobo ambayo tumesoma sasa hivi
says that faith that is without action is dead.
anasema imani bila kazi ni imekufa.
He goes ahead to give Abraham as an example,
Anatumia mfano wa Ibrahimu,
the very example that Paul also used in Romans.
lile lile mfano ambalo limetumika na Paulo kule kwa Warumi.
We see that Abraham believed God's promises,
Abrahamu aliamini ahadi za Mungu
even to the point that when God called him to sacrifice his own son,
hata kufikia kiwango cha Mungu kumwambia amtoe mwanawe kama dhabihu.
he did not hold back, he obeyed.
Alitii.
So his faith was a demonstration of his obedience, rather was a demonstration of his faith.
Kwa hivyo utii wake wa Ibrahimu ilikuwa dhihirisho wa imani yake.
That when he was raising the knife to kill his son,
Kwa vile alipokuwa akiinua lile kisu kumchoma mwanawe,
he was making a statement of trust in God,
alikuwa anadhihirisha kuwa ana imani kabisa katika Mungu,
that he was trusting God to fulfill his promises to him.
kuwa anamtegemea Mungu kufanikisha ahadi zake.
And at this point, we also need to examine ourselves.
Sasa kufikia hapa pia lazima tujiangazie sisi wenyewe
If our faith is merely a profession and has no outworking,
kama imani yetu ni tamko tu ama ni inafanya kazi.
are we bearing the fruit of the Spirit?
Je, tuwaonyesha ile tunda la Roho Mtakatifu?
When we examine one another, do we see love?
Tukijiangalia wenyewe kwa wenyewe, tukijitazama, tunaona upendo
As members, for example, of a local church,
kama washirika wa kanisa la kinyumbani,
when we're examining those who we want to add to the number,
tukiangazia ama tukizingatia wale ambao tunataka kuwaongeza katika kanisa.
are we keen to look at their manner of life, their conduct?
Je, tunazingatia maisha yao ambayo wanaishi, jinsi wanavyoenenda?
So true faith will continue to bear fruit in keeping in repentance.
Sasa imani ya kweli itaendelea kuzaa matunda na hata lile tunda la toba.
So we must continually watch ourselves and watch those the brothers and sisters around us.
Sasa lazima kwa kufuatilia na kwa tena na tena tujizingatie na hata tuzingatie ndugu wenzetu.
We'll proceed to finally look at paragraph 3 in closing.
Tutaangalia ubeti wa tatu tunapokamilisha.
And this is probably the most significant paragraphs of all the 6 paragraphs in this chapter,
Na sasa hii ndio ubeti ambao, huu ndio ubeti ambao umebeba nyama sana kwa beti zote sita,
because it focuses on the person and the work of Christ on the cross.
kwa sababu inaangazia kazi ya Kristo pale msalabani.
And it is this work of Christ and his obedience that are the basis of our justification.
Na sasa ile kazi ya Kristo ndiyo msingi ya kuhesabiwa haki.
So we can read paragraph 3.
Ubeti wa tatu, some pamoja. Kristo kwa utiifu na kifo chake alilipia deni. Kristo kwa utiifu na kifo chake alilipia deni lote la hao wote wanaohesabiwa haki, naye kwa kafara yake mwenyewe katika damu ya msalaba wake akichukua kwa niaba yao ile adhabu iliyowajiri, alifanya fidia kamili ya kweli na ya kufaa kwa haki ya Mungu kwa niaba yao, kwa kiwango kile kuwa Alipeanwa na Baba kwa ajili yao, na utiifu wake na fidia yake kukubalika kwa niaba yao, na yote hayo bure, sio kwa sababu ya chochote ndani yao. Kuhesabiwa haki kwao ni kwa neema ya bure pekee, ili kwamba haki kamili na utajiri wa neema ya Mungu ikatukuzwe katika kuhesabiwa haki kwa wenye dhambi.
So the paragraph is focusing on the two, on the active and the passive obedience of Christ that is already mentioned in previous paragraph.
Sasa hili beti linazingatia ile haki tendakazi na haki pokezi ya Kristo ambayo ilikuwa imeelezewa kule juu kidogo.
And so we first see that Christ, through his life and his work on the cross,
Kwa hivyo tunaona Kristo katika maisha yake na kazi pale msalabani
he has fully satisfied the demands of God's justice.
ameweza kulipa kikamilifu adhabu ile ya Mungu na ile haki ya hukumu ya Mungu.
So the paragraph reads, Christ, by his obedience and death,
Kristo kwa utiifu na kifo chake
did fully discharge the debt of all those who are justified.
alilipia deni lote la hao wote wanaohesabiwa haki.
So let's read in Hebrews 10:14,
Tuangalie Wahibrania 10:14. Naam.
and I read, For by a single offering he has perfected for all time those who are being sanctified.
Kwa sababu kwa dhabihu moja amewafanya kuwa waaminifu milele wale wote wanaotakaswa.
Christ's offering is here presented as sufficient to pay the debt that we owe to God.
Ile dhabihu ya Kristo inaelekezewa hapa kuwa kamili ama kuwa kamilifu.
So everybody owes a loving obedience to God.
Kwa hivyo kila mtu ana deni la kuwa mtiifu kwa Mungu.
And not only do we lack any form of such obedience,
Sio kuwa tunakosa ile utii inayofaa.
but all that we have to offer is our sin.
Ni ile tu ambayo tunaweza mpa Mungu ni dhambi zetu tu.
And we are bringing the exact opposite of God, of what God requires of us.
Na kile ambacho tunaleta ni kinyume na yale ambayo tunatarajiwa na Mungu.
And so our debt is ever increasing.
Sasa deni letu linazidi kuongezeka.
But as we've read in Hebrews 10:14,
Lakini jinsi ambavyo tumeweza kusoma hapa kwa Waebrania 10:14,
Christ, by his suffering on the cross,
Kristo kwa kuteseka kwake pale msalabani,
by that obedience,
kwa utii wake ule,
he satisfied the demands of justice, clearing our debt to God.
aliweza kulipia kwa kikamilifu ile deni yetu kwa Mungu.
We can consider 1 Peter chapter 1, verse 18 and 19.
Petero wa
1 Peter chapter 1,
kwanza mlango wa kwanza pia tunaweza soma.
you can start from verse 17. You can start from verse 17.
Petero wa kwanza 1:17. Kwa sababu mnamuita Baba, kwa sababu mnamuita Baba ahukumuye kila mtu kulingana na matendo yake pasipo upendeleo, enendeni kwa hofu ya kumcha Mungu wakati wenu wa kukaa hapa duniani kama wageni. Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, yule mwanakondoo asiye na dosari wala doa.
We can also think about Isaiah 53,
Isaya 53
which presents to us the sufferings of Christ.
ambayo inaelezea yale mateso ya Kristo.
From verse 5, we see that he was pierced for our transgressions,
Tunaona kuwa alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu,
he was crushed for our iniquities,
alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu,
and upon him was a chastisement that brought us peace.
na adhabu yote iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake,
And with his wounds we are healed.
na kwa majeraha yake sisi tumepona.
All we like sheep have gone astray.
Sisi kama kondoo tumepotea,
We have turned everyone to his own way.
Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
and the Lord has laid on him the iniquity of us all.
naye Bwana Yesu aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
So Christ endured suffering for our sake,
Sasa Kristo aliichukua ile mateso yote ama kuteseka kote kwa sababu yetu,
being ultimately hanged on the tree,
hata mwishowe akasulubiwa pale msalabani,
and the Father turned his face away from him
na hata Mungu akageuza uso wake kutoka kwake.
so that our debt may be cleared.
Sasa ndiposa deni letu liweze kulipwa kikamilifu.
We also continue to see in the paragraph that he did by his sacrifice of himself in the blood of the cross, undergoing this in their stead the penalty due to them, make a proper, real, and full satisfaction to God's justice on their behalf.
Pia tunaona kuwa naye kwa kafara yake mwenyewe katika damu ya msalaba wake akichukua kwa niaba yao ile adhabu iliyoajiri, alifanya fidia kamili ya kweli na ya kufaa kwa haki ya Mungu kwa niaba yao.
So the confession is saying that the sufferings of Christ
Sasa tamko linasema kuwa ile mateso ya Kristo
in paying our penalty
ikilipia ile deni letu ama adhabu yetu
were a proper, real, and full satisfaction
ilikuwa sawa, ilikuwa ya kweli na hata ya kamili,
to God's justice on our behalf.
ili kumaliza ile adhabu ya Mungu kwa ajili yetu.
We can read 2 Corinthians chapter 5, verse 21.
Tunaweza soma Wakorintho wa pili mlango wa 5,
I read,
atasoma.
"For our sake he made him to be sin who knew no sin,
Kwa sababu yetu alifanywa dhambi yule ambaye hakuwa anajua dhambi,
so that in him we might become the righteousness of God."
ndiposa kupitia ndani yake tuweze kuwa haki wa Mungu.
So when Christ shed his blood on the cross,
Sasa Kristo alipomwaga damu pale msalabani,
his death and his suffering was a true satisfaction of God's demand for sinners.
kufa kwake, kuteseka kwake na kufa kwake ilionyesha
It was a true satisfaction of God's demand.
ilionyesha makamilifu ya adhabu ya Mungu.
The scriptures say that without the remission of sin, there is no forgiveness.
Maandiko yanasema bila kulipiwa dhambi hakuna
Or rather, without the shedding of blood, there is no remission of sin.
kusamehewa, au hata bila kumwaga damu hakuna kusamehewa dhambi.
So Christ, by offering himself,
Kristo kwa kujitoa
was giving a complete,
alikuwa anatoa kamili,
exact,
yenye usawa
and genuine sacrifice to God.
na dhabihu ya kikweli kwa Mungu.
It was exactly what God required of us,
Hiyo ndio ilitarajiwa kutoka kwetu
so that he may forgive our sins and justify us.
ili tuweze kusamehewa na hata kuhesabiwa haki.
So in concluding the paragraph,
Kwa hivyo tukikamilisha beti lile
the confession says, "Yet inasmuch as he was given by the Father for them,
kwa kiwango kile kuwa alipeanwa na Baba kwa ajili yao
and his obedience and satisfaction accepted in their stead,
na utiifu wake na fidia yake kukubalika kwa niaba yao,
and both freely,
na yote hayo bure,
not for anything in them,
sio kwa sababu ya chochote ndani yao.
their justification is only of free grace,
Kuhesabiwa haki kwao ni kwa neema ya bure pekee,
that both the exact justice
ili kwamba haki kamili
and the grace of God might be glorified
na utajiri wa neema ya Mungu ikatukuzwe
in the justification of sinners."
katika kuhesabiwa haki kwa wenye dhambi.
So the confession here is telling us that God, in giving his Son
Sasa tamko hapa linatueleza kwa Mungu kupeana mwanawe
so that we may be justified,
ndiposa tuweze kuhesabiwa haki
is only of free grace,
ni kwa neema ya bure,
so that the exact justice
ndiposa ile hukumu
and the grace of God might be glorified.
na neema ya Mungu iweze kutukuzwa.
Let us see Romans chapter 3, From verse 23 again to 26.
Warumi 3:23 hadi 26. Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, yeye ambaye Mungu alimtoa awe dhabihu ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Alifanya hivi ili kuonyesha haki yake, kwa sababu kwa ustahimili wake aliziachilia dhambi zile zilizotangulia kufanya. Alifanya hivyo ili kuonyesha haki yake wakati huu, ili yeye awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yule anayemwamini Yesu.
So we see Christ being put forward as a propitiation,
Kwa hivyo tunaona Kristo anawekwa kimbele kama mpatanishi,
that by his blood we have been redeemed, we receive redemption.
kuwa kwa kupitia damu yake tunapokea ukombozi.
That's in verse 24.
Huo ni mstari wa 24.
And now verse 26 says that it was to show the righteousness of God,
26 sasa inaelezea kuwa alifanya hivyo ili kuonyesha haki yake wakati huu,
so that God might be just
ili yeye awe mwenye haki
and also the justifier of the one who has faith in Christ.
na mwenye kumhesabia haki yule anayemwamini Yesu.
So the text is telling us that in God putting forward Christ on our behalf,
Sasa tamko linatueleza kuwa kwa Mungu kumpea Kristo kwa niaba yetu,
he's seeking to demonstrate his justice,
anaweza kuonyesha haki yake,
that no sin goes unpunished.
kuwa hakuna dhambi inaenda bila kuadhibiwa.
Even in justifying the ungodly,
Hata kwa kuhesabia haki wale ambao ni watenda dhambi,
his justice has been satisfied in Christ,
haki yake imekamilishwa katika Kristo,
so that he remains just
ndiposa aweze kubaki mwenye haki
and also the justifier of those who have faith in Christ.
na hata kuwa mwenye kuwahesabia haki wale wanaomwamini Kristo.
So, and this he did freely,
Na hii aliifanya bure,
not requiring anything of us.
ikiwa hatarajii chochote kutoka kwetu,
It's only because of the person and the work of Christ.
ni kwa kutegemea tu utu na kazi ya Kristo.
We can read Ephesians chapter 1, verse 4 to 7.
Tunaweza soma Waefeso 1 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Waefeso 1 mstari wa 4 hadi wa 7. Kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake. Kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa huruma zake kuu alizotumiminia sisi katika mwanawe mpendwa. Ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Ephesians chapter 2, verse 4 to 8, just the next chapter.
Waefeso 2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Carry on to verse 8.
Verse 8.
8, or 4 to 8, sorry.
Kwa hivyo tutaanzia mstari wa 4 Waefeso 2 kuanzia mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa rehema, hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu. Yaani mmeokolewa kwa neema. Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika ule ulimwengu ujao apate kuonyesha wingi wa neema yake isiyopimika iliyodhihirishwa kwetu kwa neema, kwa wema wake ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
It is in this text that we see that God is seeking to glorify his grace.
Ni katika fungu hili ndio tunaweza kuona Mungu akitaka kutukuza ile neema yake.
In chapter 1 of Ephesians, verse 6,
Mlango wa kwanza ya Efeso mstari wa 6,
we read that God predestined us for adoption as sons through Christ Jesus to the praise of his glorious grace.
kuwa Mungu alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake.
In verse 6, to the praise of his glorious grace.
Na mstari wa 6 inasema tunamsifu Mungu kwa huruma zake kuu.
In Ephesians chapter 2,
Waefeso mlango wa 2
verse 7, we see that the work of salvation that is in Christ, God giving Christ to us, him being rich in mercy because of great love with which he has loved us.
tunaona kuwa Mungu anatumiminia neema yake ya bure, na pia kupitia kwa Kristo tunaokolewa kwa neema.
Now, in making us alive and raising us up with Christ,
Anapotufufua na kutufanya hai na Kristo,
he is seeking to show the immeasurable riches of his grace and kindness in Christ.
anaweza kuonyesha riches. Anaweza kuonyesha utajiri wake wa neema.
Tajiri. Tajiri wa neema yake
Utajiri wa neema yake,
in showing kindness towards us in Christ.
akionyesha upole na upendo ndani kwetu kupitia Yesu Kristo.
So we see that God's justice has been fully satisfied.
Kwa hivyo tunaona kuwa adhabu ya Mungu inaweza kulipiwa kikamilifu.
No aspect of God's justice has been shortchanged.
Hakuna kipande chochote cha haki ya Mungu kimeweza kupunguzwa.
And in justifying the sinners, he's seeking to glorify his grace.
Na hata kwa kuwahesabia haki watenda dhambi, anaweza kupata nafasi ya kutukuza ile neema yake.
So God's work of justification is glorifying his free grace to us.
Sasa ile kazi ya Mungu ya kuhesabia haki inatukuza ile neema ambayo tumepewa bure.
Now, in summary, we can review those first three paragraphs.
Sasa kwa muhtasari tunaweza angalia hizi beti tatu.
We have seen that justification is a legal verdict
Tumeona kuwa kuhesabiwa haki ni tamko la kisheria,
that the elect of God are righteous before him.
kuwa wateule wa Mungu ni wenye haki mbele zake,
And the basis of this legal verdict
na msingi wa tamko hili
is that the righteousness of Christ has been imputed to the elect.
ni kuwa haki ya Mungu imewekewa wenye dhambi ama wateule.
God will no longer see them as sinful,
Mungu kamwe hatawaona kama watenda dhambi,
but as righteous as his own Son, Jesus Christ.
lakini atawaona kama wenye haki kama mwanao Yesu Kristo.
And then the righteousness of Christ is to be received by faith,
Sasa haki ya Kristo ni inafaa ipokelewe kwa imani ama inapokelewa kwa imani,
and this faith will be accompanied by acts of love and obedience to God's law.
na hii imani inakuja pia kwa kutii sheria ya Mungu na kuonyesha upendo kwa wengine.
And now in the last paragraph, we've seen that God is seeking to glorify himself in his grace and in his justice.
Na sasa ile ambayo tumeweza tu kuangalia saa hii ni kuwa Mungu anatafuta ama anaweza kutukuza ile neema yake ambayo ni bure.
And that marks the end of our first part of the study.
Sasa hiyo ndio inaleta kwa tamati ya kipande cha kwanza ya mafunzo haya.
Hoping that we have answered some of the questions that may have been there.
Akizingatia kuwa labda ameweza kujibu maswali ambayo yamekuwa.
Yeah, but the floor is open to receive any questions at this point
Na sasa nauliza kama kunaweza kuwa na swali
or comments.
ama jambo la kuongezea.
All right. It seems to be no questions. It is either we have all understood or have not understood.
Peter,
Yeah.
maybe just kama naweza kuuliza kidogo katika ubeti wa ngapi? Ubeti wa kwanza ambayo inaongea kuhusu the nature of justification.
Yes.
Alafu kuna mahali ambapo inazungumza kwamba umeongea kuhusu mambo matatu, vinyume vitatu. Ya kwanza ilikuwa ni kwamba sio kwa kuwaingizia haki ndani, ila kwa kusamehe dhambi zao na kuwakubali kama watu wenye haki. Alafu tunasema pili, sio kwa sababu ya kazi yote ndani yao, ila kwa ajili ya kazi ya Kristo.
Crystal.
Okay, so that's the second contrast. Alafu ya tatu, hapo pana swali, not by imputing faith itself. Okay, the act of believing or any other evangelical obedience. Hapa swali langu pale ni kwamba tamko hapo inasema kwamba sio ile imani inahesabiwa kwetu kana kwamba ni haki, lakini nikisoma kwenye Warumi 4 kuna mahali pale nafikiri Paulo anasema kwamba yeye aaminie imani yake hiyo itahesabiwa kama haki. Kidogo na nikanganya Warumi 4, maanake naona hoja hiyo imekanushwa kabisa na tamko. Hebu tutasaidia kuelewa hilo. Kwenye Warumi 4
Verse, is it verse 3?
haswa mstari wa 4, mstari wa
Mstari wa 5.
9, 5 na 9, ya 5 alafu na 9, inaashiria kana kwamba ni imani yenyewe inahesabiwa kana kwamba. Sasa tamko naye imesema kwamba hapana, sio imani.
Sio imani ni. How I would answer that is looking at the definition of faith
Atajibu lile kwa kuzingatia maana ya imani
ambayo tuliangalia in paragraph 2.
ambayo iliwekwa wazi beti wa pili,
So it reads, the second paragraph, faith thus receiving and resting on Christ.
imani ikipokea na kupumzika katika Kristo na haki yake.
The confession is not leaving us to imagine what faith is.
Tamko hili la imani halituachi tukitapatapa kufikiria imani ni nini,
That it is the opening of bare hands. That's what we had said.
na inaeleza kuwa ni ile kupokea, kuweka mikono wazi kupokea, kuwa tayari kupokea.
So that when Paul says in verse 5, and to the one who does not work but believes in him who justifies the ungodly,
Lakini sasa, kwa hivyo Paulo anaposema lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamtumainia Mungu,
his faith is counted as righteousness.
yeye ambaye huhesabia haki, imani yake inahesabiwa kuwa haki.
So in his receiving of this, of the justification, and okay, verse 5, the one who does not work and believes in him who justifies the ungodly, in the person receiving the righteousness of Christ, trusting and leaving themselves to the hands of Christ,
Kwa hivyo kwa mtu yule akipokea na akiitegemea ile kazi ya Kristo,
it is then given for him that the righteousness of Christ is theirs.
sasa inapeanwa kwake kuwa ile haki ya Kristo ni yako.
So that in that way his faith
Sasa kwa njia ile sasa imani yake
was the means by which he received the righteousness.
ndio inakuwa njia ambayo anapata ile haki.
Yet we know that It is not merely this faith that will save him.
Lakini tunajua kuwa sio hii imani pekee itamuokoa.
The basis for God justifying them is not that they have exercised this faith.
Msingi wa Mungu kuwahesabia haki sio kuwa wameonyesha hiyo imani,
It is that they're receiving what has been done on their behalf by Christ.
ni kuwa wanapokea kitu ambacho tayari kimefanywa ndani ya kupitia Kristo.
That is how I would answer that question.
Atalijibu namna ile.
If you'd have any additional comments for that.
Nakubaliana na wewe 100%.
Sawa sawa, asante.
Swali,
Okay.
mbona swala la kufufuka kwa Yesu halijaangaziwa katika swala la kuhesabiwa haki kwa watu? Sababu ukisoma Warumi 4:25, mbona swala la kufufuka kwa Yesu hakujaangaziwa katika swala la kuhesabiwa haki kwa watu? Na ukiangalia Warumi 4:25, Paulo analizungumzia kana kwamba linahusika pale.
Swali lake ni why the confession has not explicitly mentioned the aspect of Christ's resurrection.
Mzee anauliza ni kwa nini tamko halijaweka wazi kwa swala hili la kuhesabiwa haki, halijaongelea kufufuka kwa Kristo,
Whereas Romans chapter 4 verse 25,
ilhali Warumi 4:25
we can read from verse 23, but the words it was counted to him were not written for his sake alone,
maneno haya ilihesabiwa kwake kuwa haki, hayakuandikwa kwa ajili yake peke yake,
but for ours also.
bali kwa ajili yetu sisi pia,
It will be counted to us who believe in him who raised from the dead Jesus our Lord,
sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Kristo wetu kutoka kwa wafu.
who was delivered up for our trespasses
Alitolewa afe kwa ajili ya dhambi zetu,
and raised for our justification.
naye alifufuliwa kutoka mauti ili tuhesabiwe haki.
I do not, my answer, top of my head, would be, do not think the confession ignores that fact.
Atajibu kuwa hafikirii kuwa tamko hili la imani la 1689 linapuuzilia lile swala,
It merely assumes as true.
inaichukua kama kweli.
So that, for example, when we read in paragraph 1,
Kwa mfano tukisoma kwa ubeti wa kwanza,
at the end, but by imputing Christ's active obedience unto the whole law and passive obedience in his death for their whole and sole righteousness by faith.
na kwa utiifu wake katika kufa kwa sababu ya haki yao yote na ya pekee kwa imani, imani ambayo yenyewe si ya kutokana nao wenyewe, ni kipawa cha Mungu.
It is as though the confession is assuming that when we talk about the death of Christ, it is considered that he died and rose.
Inaichukulia ni kana kwamba unapozungumzia kufa kwa Kristo inaashiria kuwa amekufa na kufufuka.
That is my answer, though I stand corrected or guided.
Ataiwatia pale, lakini waweza mrekebisha na kuongezea pia.
Nafikiria uko sawa kwa napoongea kuhusu misingi ya kuhesabiwa haki kwetu ni kwa ajili ya kazi ya Kristo. So kazi ya Kristo inakamilishwa katika ufufuo. Hii ni mojawapo ya zile kazi. So it's made perfect, it's perfected in the resurrection. Tunapoongea kuhusu kazi ya Kristo, huko kufufuka kunajumuisha, maana pasipo kufufua hakuna msamaha wa dhambi, hakuna kuhesabiwa haki. Maana hiyo iliashiria kwamba ile sadaka ya Kristo, ile toleo ya Kristo ya kwamba imekubalika na Mungu mbele za jua za Mungu. Ndio maana kwa ishara ya kufufuka
Yeye alikubalika, kwa hivyo alijitoa kwa niaba yetu. Kwa hivyo kufa kwake kunaashiria kwamba sadaka yake imekubalika. Kwa hivyo inaashiriwa pale ndani. Tunapoongea kuhusu passive and active work, yote inajumulisha kule kuzaliwa, kudhalilishwa, kukuzwa, imejumuishwa yote katika furushi hilo moja.
Active. Asante. I think that answers it, does it? Asante.
Nafikiri tu ni kusema kwamba tamko inazungumza kwa njia ambayo Biblia yenyewe huzungumza, ya kwamba hizi dhana ambazo zinabebwa katika wokovu ni dhana nyingi sana, na kuna wakati ambapo Biblia inaweza kutumia dhana moja ikaacha zile zingine bila kuzitaja, lakini hii ikawa imebeba. Kwa mfano ukiangalia hiyo 4:25 inasema kwamba aliuawa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa kwa ajili ya kusamehewa kwetu. Mtu atauliza, mbona hakutaja haki ya Kristo pale? It's assumed, eh? Yeah, sometimes that assumption is there. Katika Biblia na katika maandishi yote.
Sawa sawa. Let's close this with a word of prayer. Our Father who art in heaven, we come to you again in prayer, thanking you for this session. We rejoice that you have given your Son Jesus Christ, and that he lived a perfect life, he fully obeyed the law, and that he died on the cross so that our debt of sin is paid, and that we have been clothed with the righteousness of Christ, we who have believed in him. We rejoice for this free grace which you have shown us. Thank you for this act of mercy and love towards us. Help us then to look to him now and evermore. Help us to raise our hands of faith in receiving the work of Christ, and to not only receive in faith, but to also live out the gospel which we have received, that our faith will be accompanied by the proof of its genuinity. We ask that may we continue to bear fruit in keeping with repentance. We pray for those amongst us who may not have looked to Christ yet. Lord, we know that your hand is not short and that you are not weak. We pray that may it please you to revive their hearts so that they may see the sinfulness of their sin and see the glories of Christ, that they may turn to him in faith, and that they also will be clothed with the righteousness that is of Christ. We entrust ourselves to you now and even for the rest of the day, that you will continue to be with us and to commune with us. Hear us and bless us, for we ask these things in Christ's name. Amen.
Amen.
We will take a short break and resume later for the morning service. Thank you.